Katika mwendelezo wa kinyang'anyiro cha urais wa Zanzibar, kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 zinaendelea huku mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo, Othman Masoud Othman, ameahidi kuwa serikali itakayoundwa chini ya uongozi wake itakuwa ni ya wananchi kwa ajili ya wananchi. Amesema kipaumbele chake cha kwanza kwa serikali hiyo ni kuhakikisha wananchi wananufaika moja kwa moja na rasilimali za taifa, Zanzibar yenye usawa wa kijamii, haki za kiuchumi na heshima kwa kila raia.
Najua sisi wajibu wetu kuwatumikia. Kwa hivyo tunayosema haya tunayasema tukiwa na uhakika, lakini kubwa kuhusu watu tunasema tunakwenda kuunda serikali. Na mimi wallahi nilitamani niwatangazie hapa serikali itakayounda, maana ipo tayari, kwamba tazameni, bendera chuma, mlingoti chuma, huyu ndio nani, huyu ndio nani, huyu ndio nani. Na mimi naomba niwahakikishie, hii haitotazama chama, tutatazama Wazanzibari kwa itikadi zao zozote waliokuwa wana uwezo na wako tayari kuitumikia nchi yao. CCM wako wazuri, tutawachukua waitumikie nchi yao. Tuna wenzetu wataalamu wakubwa wako nje na wako tayari kutumikia nchi yao, tutawaambia njoni, na wametuahidi wako tayari. Lakini ningewatajia hapa mngesema usifanye kampeni tena.
Naye mwenyekiti wa timu ya ushindi wa ACT Wazalendo Ismail Jussa amesema kazi ya kuinusuru Zanzibar sio kazi ya ACT Wazalendo peke yake, bali ni kazi ya kila Mzanzibari mwenye mapenzi ya nchi yake.
Ndugu zangu, uchaguzi huu sisi tunauchukulia na tunautafsiri kwamba ni uchaguzi utakaoamuliwa na hoja tatu. Tumeelewana? Hoja ngapi? Hoja ngapi? Tatu. Na hizo hoja ukizingatia ndo zinapaswa zikuongoze mpiga kura wa Zanzibar. Utapokuwa kwenye chumba cha kupigia kura, ujiulize, uiulize nafsi yako kwamba nani anafaa kupewa nafasi ya kututoa hapa tulipo. Heshima ya uwajibikaji wa serikali kwa watu wake.
Sambamba na hayo, Jussa aliongeza kuwa uchaguzi huu ni chaguo baina ya maisha mazuri kwa wananchi wote wa Zanzibar, waishi vizuri kama watu, na maisha mazuri kwa watu wachache. Kutoka Zanzibar, Hashim Kasim, Daily News Digital.